Fantastic. Hii ni Jumatatu ya kuwashangaza, si ndio?
Kabisa kabisa.
Karibu sana kwenye The Spark, tutumie mic hivi tukiwa tunazungumza na watazamaji wetu, tuangalie ambao wanatuangalia nyumbani.
Asante sana. Asante sana.
Karibu kwenye The Spark kwa mara ya kwanza kabisa.
Safi kabisa. Ndio, ndio.
Hongera kwa huduma ambayo imefanya kijana mdogo, ila ukasema Mungu, hii talent alionipa hii lazima nikamwakilisha. Hongera pia kwa hilo.
Amen.
Na ni
Ninakushukuru sana na ninamshukuru sana Mungu kwa mimi kufanyika baraka machoni mwa watazamaji wa Clouds.
Oh yeah.
Pia ninakushukuru sana kwa mwaliko wako. Mungu akubariki sana sana.
Karibu sana. Amina sana. Lakini pia nimesikia unatokea Mbeya, na kwa wanamuziki au waimbaji wa nyimbo za gospel wengi wanatokea Mbeya na wanafanya vizuri.
Amen. Kabisa kabisa.
Wewe unahisi reason ni ipi yani ya kufanya wasanii kutokea Mbeya gospel kufanya vizuri?
Kabisa nadhani hilo ni deni Mungu ametukopesha, na Mungu wetu kwa sababu ni mjasiriamali, basi ni lazima siku moja atatudai. Unaona? Kwa hiyo na ndio maana nilipoona mimi pia nina karama hii hapa, nikaona inatakiwa nifanye kitu malangoni pa Mungu, inatakiwa nifanye kitu watu wakamjue Mungu, kwa sababu Mungu amepanda mbegu njema Mbeya, basi na mimi natamani niote kama zao jema, natamani niwe tunda jema. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa yeye kunipa mimi kibali cha kutokea Mbeya na kuendelea kumtumikia yeye nikiwa ninatokea huko. Pia kuna mambo yao ambao sio mazuri, ni mengi, lakini pamoja na hayo mambo yao ambao sio mengi, Mungu amenichagua kwa wale ambao ameona kuwa wanafaa kutumika kwenye hekalu langu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu.
So unahisi reason ni nini? Wakawa wasanii wengi wa Mbeya, wengi wanamtukuza Mungu licha ya kwamba kuna mambo yao kama ulivyozungumza.
Nadhani kuna mbegu tu Mungu njema ameipanda Mbeya.
Okay.
Nadhani hiyo ni sababu yake ambayo yeye anajua ni kwa nini aliamua hiyo hivi.
Nice.
Ndio, ndio.
Lakini pia tunaona utandawazi jinsi ulivyo, tukiachana na wanamuziki ambao wanafanya Bongo Flava, hata kwa upande wa gospel tunaona baada ya kufanya nyimbo zenu mnaziweka kwenye platform za digital, YouTube, Audiomack, Boomplay, ziwafikie watu wengi kwa kitu ambacho mnakifanya, lakini pia kuna pesa ambayo tunaipata in terms of biashara.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yeah, yeah.
Tunajua kwamba nyimbo za Injili mnakuwa mnafanya ni karama au tunasema ni wito ambao Mungu amemwitia mtu fulani kufanya kile kitu. Ndio maana unaweza kusikia bwana, mimi nilisikiliza nyimbo ya Obby Washangaze ile nilipona kabisa.
Yeah, yeah.
Nilikuwa napitia situation ngumu nikapona kabisa. So mimi ningependa kujua, ningetamani pia kujua kwa upande wako, hii karama ambayo Mungu amekupa utawezaje kuimaintain, kuweza kubaki kule kule, tunaendelea kumtukuza Mungu, kufanya kile Mungu alichokiahidi, lakini pia tuendelee kufanya in terms of biashara ili tusionekane kwamba Obby bwana wewe mpigaji.
Yeah. Yeah.
Uta maintain vipi?
Kiukweli kabisa sio mimi ambaye ninaweza kujitunza mwenyewe. Mimi sio mali yangu mwenyewe. Mimi ni mali ya Mungu. Kwa hiyo ninaamini ile mbegu ambayo Mungu ameipanda ndani yangu, mimi sijui huwa anaimwagilia muda gani. Mimi sijui huwa yeye amepanga ikue na izae matunda kwa muda gani na muda gani sizae matunda.
Okay.
Kikubwa kabisa tu ni kuwa ninapenda hiki ninachokifanya na ninatamani nitumike kwa uaminifu zaidi kwenye nyumba ya Mungu.
Okay. Nice.
Na yeye ndo akanitegemeze mimi, yani yeye ndo akategemeze maisha yangu, sio mimi nikategemeze maisha yangu kutokana na kile ambacho yeye amekiweka.
Oh yeah.
Ni kama vile mzazi anapokupa wewe elimu, anakuwa pengine afikiri zaidi faida yake, anafikiria zaidi faida zako. Unaona? Kwa hiyo mimi kama Mungu amenipa hichi kitu alichokiweka ndani yangu, nadhani yeye ana mipango miema juu ya hiki ambacho amekiweka ndani yangu. Kwa hiyo mimi ambacho nitakifanya ni kupambania tu zaidi, nisimdisappoint, kama vile tu mwanafunzi ambavyo anapambana asome, afaulu, mzazi aendelee kutoa ada, aendelee kufanya nini, aendelee kumtunza. Ndivyo hivyo mimi nitaendelea kupambana kumtumikia Mungu, kuendelea kunyenyekea zaidi, ili tu yeye Mungu ndo akajue kwa kipindi hiki hapa mwanangu anahitaji kumwagiliwa, akanimwagilie ili nikafanyike tunda jema pia mbele za watu wengine ambao wananitazama.
Oh yeah. Nice.
Nikisema mimi nitahangaika mwenyewe kwa sijui nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitakaa mbali na watu, hapana, mwisho wa siku nitapotea. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa zaidi tu ni kuwa mimi nitakuwa mnyenyekevu tu mbele za Mungu na nitafanya kile ambacho yeye ameijaza hiyo shauku ndani yangu ya kukifanya.
Amina sana. Lakini pia tumekuwa tukiona wasanii wa gospel wakicollaborate na wasanii wa Bongo Flava.
Yeah.
So tungependa kujua leo Obby ni wasanii gani ambao ungependa ku collaborate nao kwenye kazi wa Bongo Flava?
Bongo Flava bado hapana, sijawahi kumfikiria, lakini as long as Mungu atatoa kibali cha mimi kumtukuza Mungu pamoja na mtu yoyote yule duniani ambaye najua kusudi lake Mungu litatimia kupitia huyo mtu, kwa sababu Mungu anaweza akatumia hata kitu ambacho sisi hatujakidhania kabisa.
Kabisa.
Mungu alimtumia samaki kummeza Yona, lakini angekuwa anaweza kuwatumia wale watu kwa bana, tusiende hii safari.
Tukampeleke Yona huko, alafu sisi tuendelee na safari zetu. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia mtu yoyote yule kwenda kugusa maisha ya watu, kwenda kugusa maisha ya watu wengine kwa ajili ya utukufu wake tu.
Oh, nice.
Kwa hiyo mimi yoyote tu yule ambaye Mungu atatoa kibali cha mimi kwenda kutumika pamoja naye ili tu jina la Mungu likainuliwe, kwa sababu hilo ndio lengo langu kubwa, watu wakajue matendo ya Mungu, watu wakajue ni nini Mungu anawawazia kwenye maisha yao kila siku.
Kabisa. Nice.
Nadhani hiyo ndo kitu kikubwa zaidi. Kile kidogo ninacholalamika, lakini nimepata.
Nice.
Wengine huko wamepambana, wamekosa kabisa.
Thank you DJ Fantastic.
Kumbe ni bora kuridhika na hiki.
Oh yeah, Obby Alpha, hongera kwa nyimbo nzuri sana.
Amen.
Inagusa yani kwa uhalisia yani watu wengi sana ikiwemo mimi. So ningependa kujua leo kwenye The Spark ya Clouds TV kuna namna yote ambayo hii ngoma ina relate na maisha yako binafsi?
Amen, amen. Kiukweli kabisa hii nyimbo ina relate na maisha yangu binafsi, nadhani kwa 50%, alafu 50% nilifanya kwa ajili ya Mungu, kwa sababu nilifanya pia kwa lengo la kuwafanya watu wengine pia wakumbuke ni mambo mangapi ambayo Mungu anatenda kwenye maisha yao.
Okay.
Kwa hiyo nilifanya kwa kuhusisha maisha yangu, kwa sababu mimi nilikuwa ninajua maumivu ambayo nilikuwa ninayapitia na nilikuwa ninajua ni kiasi gani nina suffocate kwenye hayo maumivu, lakini pia nilikuwa ninafikiria maumivu ya watu wengine. Kwa kama mimi nina suffocate hivi, ninajua kuna watu wengine ambao wana suffocate zaidi, ambao wanateseka zaidi kwenye hii situation. Kuna inspiration ya maisha yangu ndani kwenye huu wimbo.
Nice, nice. Na nini cha kushare kwa yule kijana ambaye amempokea Obby, kijana mdogo namtumikia Mwenyezi Mungu, nyimbo zinabariki, wengine zinawafungua. So nini cha kumwambia kwa yule ambaye anakutazama kwenye The Spark?
Kitu kikubwa kabisa ninapenda ni kuambie kitu kuwa Mungu bado anakupenda, na yale mapambano ambayo umekuwa ukiyapambania kila siku, Mungu anasubiri siku yako ya kukupatia, kwa sababu Mungu waga anatoa kwa kipindi sahihi. Unaona, kuna kipindi Mungu anaweza akakunyima wewe nauli, kumbe ilitakiwa ungepata hiyo nauli ungeenda kupanda hilo gari, pengine ungepata ajali ukapoteza viungo vyako ukarudi kumlaumu tena. Kwa hiyo kila kitu Mungu anakifanya ili tu wewe uendelee kuwa salama zaidi. Kwa hiyo hilo ombi lako ambalo unamuomba Mungu kila siku na yale mapambano ambayo unayafanya kila siku, usichoke, endelea kupambana ukimwamini Mungu kuwa ipo siku moja tu Mungu atajibu maombi yako.
Amina kabisa, ujumbe mzuri, ikiwa ni Monday, shout out kwa Obby.
Amen.
Asante kwa wote pia ambao wamedrop comment kwenye page ya Miss Lolo. Ukiwa na stress ni kitu gani huwa unafanya ili kumaliza stress yako? Ukiwa na stress nini ambacho unakifanya kumaliza stress yako?
Nikiwa nina stress, kitu ambacho ninakifanya ni huwa ninapenda sana kuimba. Ninapenda sana kuimba nyimbo za kuabudu, ninapenda sana kusoma tenzi. Nadhani hicho ndo kitu kikubwa ambacho mimi huwa napenda kukifanya nikiwa nina stress. Na ndio maana hata nilipokuwa nimepitia suffocation ya kwenye maisha yangu, nilienda kuandika wimbo kwa sababu ndo kitu ambacho nadhani nakipenda zaidi.
Kabisa. Nice. Asante kwa Estad anakuambia kusikiliza mziki wa gospel. Shout out kwa Official 8 anakuambia kutokea A Town kusikiliza mziki pamoja na kucheza mpira mguu. Asante kwa Magi anakuambia okay, Frank anakuambia kutafuta stress mpya ili uondolee ya zamani. Asante kwa Beka anakuambia nakula vizuri, nalala vizuri na kufanya mazoezi sana. Shout out kwa Maya anakuambia anahitaji tu kunywa. Asante kwa Bupe anakuambia anaenda Eden, basi mambo yanakuwa shwari kabisa Lolo. Shout out kwa Jack anakuambia wanacheza game na hakuna kitu kingine. Shout out kwa Allen anaitwa huwa anaenda baharini afu natafuta sehemu ya peke yangu, napiga kelele za kutosha, nalia sana, nikitoka huko nimekuwa sawa. Asante kwa wote ambao tulianza pamoja 11 mpaka 12. Shout out kwa Baddest DJ, DJ Fantastic anahusika kwenye Baddest Mixing. Shout out kwa Obby, nyimbo yake ndio inatufungia The Spark ya Clouds TV today.
Amen.
Shout out kwa Arnold Malisa, shout out kwa JB Kazumba, shout out kwa Mihayo, shout out kwa wewe ambao unatazama The Spark ya Clouds TV. By the way, mdogo wangu anapenda sana nyimbo yako, akasema lazima leo nikamshuhudia live. So shout out kwa Hajra, umetisha sana na ngoma ya kwake Bora Ushukuru ya Obby inatufungia The Spark ya Clouds TV today.
Asante sana.